Miaka ya awali, msongamano wa wazazi na wanafunzi katika maduka ya sare na vitabu ulishuhudiwa Januari wakati shule zinapofunguliwa. Lakini kwa mwaka wa pili mfululizo, hali hiyo imebadilika kwani wanafunzi wanarejea shule kwa muhula wa tatu. Emily Chebet na taarifa kamili.
Kwa kawaida, duka hili la sare za wanafunzi hapa jijini Nairobi huwa na msongamano mkubwa wa wazazi na wanafunzi wakati shule zinapofunguliwa. Lakini leo biashara inaendelea japo kwa mwendo wa kobe. Wiki hii ikiwa ndiyo wiki ya kufunguliwa kwa shule, wazazi wachache tu wanafika kwa matayarisho ya kuwarejesha wanao shuleni.
We are getting customers, though not as many as we had anticipated and not as many as they usually are on January, the other years. Yeah, but you can say the factor is because the other Januaries, Form ones usually join.
Kwa upande wa wazazi, hali ya uchumi inayowakumba imewalazimu kupunguza baadhi ya bidhaa zinazohitajika shuleni ili waweze kulipa karo, ikizingatiwa kwamba mihula ilibadilika na wazazi wana muda mfupi wa kutafuta karo.
Earlier before a term used to be like 3 months and some few weeks. But now the schedule is very tight. 1.5 months, 2 months, and you need to pay the full school fees. So things are tough.
Wakati mwingine kama wazazi tunafinyika sana, lakini utafanya namna gani? Lazima tujikaze, tujikakamue, tuhakikishe kwamba maisha yanaendelea.
Baadhi ya shule za serikali zilifunguliwa hii leo huku zingine zikitarajiwa kufunguliwa hapo kesho. Tulitembelea shule ya msingi ya Harambee hapa jijini Nairobi na tayari masomo yalikuwa yanaendelea. Kulingana na naibu mwalimu mkuu wa shule hii Naomi Buchianga, matayarisho ya mitihani ya kitaifa ya mwaka huu yameshika kasi.
The last two terms we had to work extra hard to see to it that we have covered the syllabus. So we are prepared for the exam.
Katika maeneo ya mashinani, wazazi na wanafunzi walikuwa katika harakati za kusafiri kuelekea shuleni. Wafanyabiashara pia wakilalamikia mapato duni kwa mwaka ya pili mfululizo kufuatia kubadilishwa kwa kalenda ya shule.
Kazi ni ndogo sana compared na wakati ule mwingine.
Kazi ya kuwekea wazazi lebo kwa uniform wakati kama huu wa January na tena December huwanga tunawekea form ones.
Wasafiri katika kisiwa cha Nthiwa katika kaunti ya Homa Bay walitatisika kufuatia msongamano mkubwa wa wasafiri waliokuwa wakirejea kazini baada ya sikukuu ya Krismasi na wengine wakirudisha watoto shuleni.
Nimefika hapa nikapata kama water bus ilienda na nimekwama kusafiri sasa, manake nimepata feri haifanyi.
Wasafiri hao walilalamikia kuondolewa kwa baadhi ya feri ambazo wanasema zilikuwa na manufaa kwao hata ingawa zilikuwa na hitilafu kidogo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.